Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kufika sehemu hapa salama. Kwa upande wa timu yetu ya Ruvu Shooting tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Singida. Tumeangalia makosa tuliyofanya dhidi mechi zilizopita za Azam na Simba, tumefanya marekebisho na imani kuanzia kesho tunaweza tukaanza kupata matokeo chanya. Asante sana.
Asante mwalimu, nakaribisha maswali kwa mwalimu. Karibu.
Naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Pro TV. Kocha, mpaka sasa mmecheza mechi 13, mmeshinda michezo mitatu tu, mmetoka sare michezo miwili na mmepoteza michezo 8 na alama 11, mko nafasi ya 13. Hali yenu inaonekana kuwa ni mbaya sana kwenye ligi. Kila mechi ambayo mnakwenda kucheza hali inazidi kuwa ngumu. Shida ni nini ambayo inawakabili Ruvu Shooting mpaka mnashindwa kupata matokeo katika baadhi ya mechi? Na je, watu wategemee kuiona Ruvu Shooting ile ambayo angalau ilianza vizuri mwanzoni, wategemee kuiona ikianza vizuri katika siku ya kesho?
Asante sana. Ni kweli sasa hivi tumepoteza michezo mingi, lakini ndio ligi ina ugumu, ligi ni ngumu, kila mmoja anajiandaa. Kwa hiyo ni upepo tu umetupitia. Nina imani kuanzia kesho upepo na mawimbi yatatulia, tunaweza tukafanya vizuri kama tulivyoanza.
Asante. Swali la pili kwa mwalimu.
Asante sana wapenzi wa football NBC, wapenzi wa Ruvu Shooting, tunawaahidi wasikate tamaa timu yao, waje kwa wingi waisupport timu yao, na imani upepo uliopitia kesho watatulia, tutaanza kufanya vizuri.
Swali.
Mwalimu, katika baadhi ya michezo iliyopita ulikuwa ukilalamikia katika eneo lako la ushambuliaji, ukisema ni eneo ambalo unalifanyia marekebisho siku hadi siku. Je, kuelekea mchezo wa kesho ama hadi hapo ulipofikia, una imani bado eneo la ushambuliaji limekuwa shida ambayo imekosa mtabibu?
Ni kweli eneo bado linatutatiza, lakini bado tunaendelea kulifanyia kazi siku hadi siku. Na imani kesho tunaweza tukapata matokeo chanya.
Ukiwa kila siku unazidi kulifanyia kazi, huoni kama inawezekana ikawa sababu ya timu yako kukosa matokeo mazuri ya michezo inayofuata ligi kuu ya NBC?
Ni sahihi, lakini ukiangalia katika timu nyingi pamoja sio yetu tu, kuna shida sana katika striking, hasa katika vipaji vya sasa hivi wa Tanzania. Lakini ndio maana wenzetu wakubwa na wenye uwezo zaidi wanatoka nje ya Tanzania na kutafuta washambuliaji wazuri wenye uhakika wa kufunga kila wakati. Lakini sisi bado tunajitahidi kurekebisha na imani tutafanya vizuri tu.
Ninyi kama
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Tumezungumza kuelekea mchezo wa kesho kiufundi zaidi, alama tatu ni muhimu. Na sasa tunamkaribisha mchezaji Roland Msonjo kwa niaba ya wachezaji wenzake, yeye amejipanga vipi kuelekea mchezo huo? Karibu Roland, zungumza na wanahabari pamoja na wapenzi wa soka wa NBC Premier League. Mmepoteza mchezo uliopita, kwa niaba ya wachezaji wenzako, kuna kitu gani ambacho mmekiandaa kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya Singida Big Star?
Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa salama. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tangu mechi iliyopita na Simba ilivyoisha tukajua kabisa kwamba kesho tutacheza mechi na Singida, na leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kwa kujiandaa na mechi ya kesho. Naamini kesho mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, lakini tumejiandaa kushinda mechi ya kesho ili kuweza kurudisha morali katika timu yetu na kuweza kufanya vizuri katika Premier League. Asante.
Tukaribisha maswali kwa mchezaji. Maswali? Yes, karibu.
Roland, ukiwa kama wiki kiongozi katika eneo la ulinzi la Ruvu Shooting, imekuwa ni timu ambayo haipati matokeo katika mechi karibuni 4 mfululizo za ligi kuu ya NBC. Imekuwa mkipata wakati mgumu hasa mnapokutana na timu za aina yoyote ile mnapokutana nazo. Una imani wewe kama mchezaji, kwanza kuelekea mchezo wa kesho, unahisi kipi ambacho mnakwenda kukifanyia marekebisho katika yale ambayo mlikuwa mnayakosea, na hali ya wachezaji kuelekea mchezo wa kesho ipoje, ukiwa kama wewe ndio unawakilisha wachezaji hawa ambao wapo kambini hivi sasa?
Mimi naweza kusema kwanza sisi tuna timu nzuri. Japokuwa tuna matokeo ambayo tumeyapata sio mazuri, lakini ukiangalia mechi nyingi ambazo sisi tumecheza vizuri na tumetengeneza nafasi. Kwa hiyo walimu wameona makosa, bado wanazidi kuyafanyia kazi, na naamini kuanzia mchezo wa kesho Timu tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia sisi katika upepo huu ambao unatupitia, sio kwamba tumefanya vibaya sana au tumecheza vibaya kiasi cha kwamba tumezidiwa na timu. Hapana, tunacheza vizuri. Saa nyingine unakuta ni kukosa tu matokeo, lakini sio kwamba timu inacheza vibaya. Kwa hiyo mimi naamini kuanzia mechi ya kesho na zinazokuja tutacheza vizuri na tutafanya vizuri.
Nyinyi kama wachezaji, matokeo haya kwenu yanawapa hali ya namna gani?
Yanatumiza na tunazidi kupambana. Mimi nachoamini kwamba hii ni kama upepo ulitupitia, kwa sababu sisi tunacheza uwanjani, tunaona inatumiza matokeo haya na tunazidi kupambana ili kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu ukipata matokeo mazuri mnakuwa na morali, mnapata confidence ya kucheza mechi kila mechi. Naamini kuanzia kesho mechi tutashinda, Mwenyezi Mungu akijalia, tukaamka salama, tutaenda tutacheza vizuri kwa kupambana na kuweza kushinda mechi ya kesho na morali kurudi katika timu yetu.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.